Alright, hujambo mtazamaji na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na hii leo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Ningependa nikujuze tu kwa kiduchu maeneo ambayo niliweza kufika. Of course tunasema katika ulimwengu huu kuna visanga na vimbwanga, kwa hivyo niruhusu tuenende kwa pamoja. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na kabla basi tuenende pale, nitakuwa naanzia eneo la kule Molo. Wengine wanasema Molo Molo, ni sawa kwa raha zako. Mie hapa ni VMM. Kwa hivyo kwanza kabisa nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutizama pale, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, eh? Naam. Eneo la Molo linajulikana kama Chesiliot kule Molo. Kuna kisanga kimoja kilitokea ambapo kuna mwanamume mmoja aliyekuwa mlevi chakari alisababisha msongamano wa magari, na kile ambacho alifanyiwa najua atakikumbuka muda mrefu. Jamaa alienda akakunywa za kwake, baada ya kunywa akaenda akakaa katikati ya barabara. You know, mbona akaa kando, mbona akaanguka kwa mtaro? Unajua walevi pia hujua kile wanafanya. Kwa hivyo akaenda pale anasema, ah, najua. Kwa hivyo akiongea hivi, jamaa wa gari wakakuja wakasimama pale, wanampigia honi hatoki. Baada ya kutotoka, madereva kadhaa wakatoka kwa gari. Kile walimfanyia, walimshughulikia, wakamfanyia huduma ya first aid mpaka ulevi wote ukaisha kwa akili. Jamaa alisimama mwenyewe kwa barabara akatoka nje. Ai, nafikiria ni funzo kwake na hata wairudia tabia kama hiyo. Ilikuwa wapi? Eneo la Molo. Achana pombe, haitakusaidia. Na nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Samburu Kwale. Samburu Kwale, kuna buda mmoja wa hapa aliwakemea mashemeji wake kwa tabia yao ya kumdai mahari kila mara wakikutana. Yaani unajua mpaka ukiona mama mkwe ama baba mkwe ama in-law yeyote akikuja, unaanza kujua ni mahari wanataka kunitia. Wakikutana nao wanakuuliza, mahari ni lini? Kwani hizo ndio salamu? Mahari imekuwa ni kuitisha kila wakati. Yaani ukikutana na wewe mahari. Mpaka jamaa kafika akamwambia mtanikoma. Kila wakati badala ya kunisalimia ni mahari, mahari, mahari. Lakini nawe pia si uko na deni. Lipa. Dawa ya deni ni kulipa. Kwa hivyo kwa sababu hujalipa mahari yenyewe, bana lipa ndio, kama utalipa yote hakuna mtu atakuuliza. Kwa hivyo jipange. Lakini wao wanasema mahari haiishi, so sijui. Sijui ndugu yangu, sijui. Jipange, au sio? Haya, ni wakwe, usiwakosee heshima. Na nikitoka kule nikavuka mpaka eneo la Kapalan, inaitwa Kapalan kule Nakuru. Kapalan kuna mkazi mmoja wa hapa alimsuta jamaa yake kwa kukosa kumwalika katika harambee yake. Kulingana na habari kwamba jamaa huyo na Polo aliwaalika marafiki na jamaa ambao aliamini ni wadosi kwa harambee ya kutafuta karo ya mwanawe. Kwa hivyo wewe hujaalikwa kwa harambee, mbona unajialika? Huyu mtu amejua hata akikualika utaenda pale ukule chakula na hutatoa do. Kwa hivyo mbona akualike? So jamaa anaanza kujialika, anapiga kelele, mbona hujanialika, mbona? Na kumbe acha za ovyo. Kama hujaalikwa achana naye, hauhitajiki. Kaa kwako, tulia, kula cha kwako. Kwani iko nini? Anyway, mbona uzushe? Kwani lazima ualikwe? Haya, nikitoka kule basi nikasonga katika eneo la Tudor. Tudor iko kule Mombasa. Tudor, kuna kipusa mmoja wa hapa aliwasuta wenzake walipojigamba kuwa wako na masponsa wanaowatunza. Yaani wasichana wamekaa kwa kikundi, unaona wametoka kwa chama. Kwa hivyo wanasema hey, yule wangu si yako na pesa. Mmoja akajitokeza akasema, ah, nyinyi yani mnajivuna kwa sababu ya masponsa. Kwani hamwezi? Yaani saa hizi imefika nyakati ambazo watu wanafika mahali wanajivunia maovu. Mmoja tu kati ya kikundi kizima ndio angalau alikanya wenzake. Kama hangalikuwa wote wangekuwa. Mungu asaidie kizazi cha sasa, au sio? Na ninapomalizia nimalizie katika eneo la Kunyak, inaitwa Kunyak kule Kericho. Kunyak kule Kericho kuna mrembo mmoja aliyeolewa eneo hili, alipongezwa, amekuwa celeb sahi, saizi ni celeb na aliolewa tu kwa hiyo boma. Alipongezwa sana kwa kupatanisha mumewe na wazazi wake. Inasemekana kwamba kipusa huyo alipoolewa hakufurahi kugundua kuwa jamaa wake alikuwa hana uhusiano mwema na wazazi wake. Jamaa wake alikuwa amekosana na wazazi. Unajua, ningependa kumpigia makofi huyu dada. Ameingia kwa boma na kuleta uhusiano mwema kati ya wazazi na mumewe. Wengi wakiingia kwa boma, kile kinafanyika cha kwanza ni uhusiano kati ya wazazi na huyu kijana unaharibika. Lakini huyu naye amefanya the opposite. Alipata uhusiano ukiwa mbaya, amewaleta pamoja. Ningependa kumpa kongole. Ni wangapi ambao wanaweza kafanya hivyo? Ni wachache sana. Kwa hivyo kwa wale ambao wana tabia kama hii, tunawapa kongole. Lakini kama kwako wewe ambaye kazi yako ni kugonganisha wazazi na watoto wao, eti kwa sababu unataka mbaki tu nyinyi wawili. Hii dunia mkibaki wawili peke yenu hamtafurahia. Kwa hivyo please, Umoja ni muhimu, umoja wa familia wahitajika, au sio? Anyway, ni katika Pitapita za kwangu, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Patane tena wakati mwingine, au sio? Pitapita za kwangu twasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Make sure ume subscribe. Hapa chini tu kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Kuishi kwingi nimesema ndio kujua mengi, lakini kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. God bless you na subscribe. Bye bye.